Hey,
Hai.
pole, ulikuwa unapata changamoto ya kujoin.
Najaribu kujoin naona ananiambia host hajani accept, kwa hiyo inabidi nisubirie.
Ya pole, ile link ya kwanza ilisumbua kidogo, nikajaribu kuweka ile link ya pili. Ehe, habari za wapi kwanza?
Mi nakaa vijijini huku na sasa hivi naishi katikati ya Munster na Osnabrück, North Rhine-Westphalia.
Mhm. Haya, jamani, kama nilivyosema, tutakuwa na mgeni wetu ambaye yeye atatupa uzoefu wa maisha ya Ulaya. Amekaa Ulaya kwa muda, atatueleza muda gani ambao ameishi hapa, lakini kubwa ni kwa ajili ya vijana ambao wana ndoto, wanatamani siku moja kutoka kwenye nchi zao na kwenda kujaribu fursa kwenye nchi zingine, ama kusoma ama chochote ambacho wanafikiri kiko kwenye mataifa mengine mbali na nchi zao. Kwa hiyo tunaye hapa kaka Lutfi ambaye yeye anaishi Ujerumani, atatupa uzoefu wa kuishi Ujerumani, ameishi kwa muda gani na changamoto ambazo amekutana nazo, lakini atazungumza pia na vijana ambao wanatamani kuja kuishi huku, vitu gani wanapaswa kujua kabla ya kuja huko. Lutfi, karibu sana kwenye Selie Network.
Asante sana, shukran. Ah, nimekaribia.
Mhm. Hebu niambie wewe umeishi Ujerumani kwa muda gani?
Huu sasa unaenda mwaka wa saba wa nane kama sikosei.
Wow. Mhm.
Ah,
Kipindi hicho ambacho umekuja na sasa, maisha ni sawa?
siwezi kusema maisha sawa. Nikisema maisha sawa nitakuwa nimeongopa. Kuna uafadhali kidogo, na huo uafadhali unatokana na kuanzia hivyo nyuma ilivyokuwa na sasa hivi hali ilivyokuwa.
Mhm.
Kwa hiyo kusema kwamba maisha ni sawa, hapana, kuna uafadhali.
Mm. Wewe kipi hasa kilikuleta Ujerumani na umetokea wapi?
Mi nimetokea Tanzania, Kinondoni, Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Nileta Ujerumani huku nilikuja kwanza kama kutembea mwanzo, kama safari kwanza kutembea, badala ya kuja kutembea nikarudi nyumbani nikaona mwenyewe, yani nikalinganisha maisha kwamba huku na kule kuna tofauti kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo baada tena ndo nikafanya mipango ya kutaka kuondoka nyumbani na kuja huku, na ndo nikaja huku moja kwa moja, lakini nilikuja pia ikabidi tena niingie kama mkimbizi.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo nikaingia kama mkimbizi, badala hapo tena ndo tukaanza na process zingine za maisha ya hapa.
Kwa mm. Mm. Ukisema umeingia kama mkimbizi wakati tayari ulikuwa umeingia kama Mtanzania wa kawaida, dokumenti zako kila kitu zinasoma Mtanzania, nini kilikufanya ukaswitch na kuwa mkimbizi?
Kwa sababu lazima ukitaka uishi hapa either uwe una visa ya permanent au la uwe mkimbizi.
Mhm.
Kwa hiyo ikawa ni option ya kufanya ni hiyo option ya pili, kwa sababu visa ya permanent utapewa miezi mitatu mitatu mitatu,
Mhm. Mm.
temporary visa sorry.
Mm.
Kwa hiyo ni miezi mitatu mitatu mitatu, na hata kama ni hivyo miezi mitatu, ina maana pia lazima uwe unailipia, si kwamba itakuwa ni free.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nipoteze pesa na hiyo nyingine yote ni 50-50, wakati ipo option nyingine ambayo naweza nikaitumia. Kwa hiyo nikaona kwangu ni hiyo kwenda kuwa kama mkimbizi.
Mm. Mm. Na unavyoingia kama mkimbizi, ina maana unapoteza haki zako za uraia wa nchi uliotoka?
Kupoteza haki siwezi kusema kwamba umezipoteza 100% kwa sababu baada kila kitu chako kinarudi vile vile, ila kwa ule muda ambao unaotakiwa kukaa kama wao wanavyotaka, ina maana utaishi kama wao wanavyotaka.
Mhm. Mhm. Mm.
Hapo ni tena utakuwa labda huruhusiwi kutoka nje ya Ujerumani
Mhm.
kwa muda fulani.
Mm.
Watu wengine wanaweza wakawa wanapewa ruhusa sawa, unaweza ukatoka Ujerumani, lakini wanaambiwa huruhusiwi kufika katika nchi ambayo umetoka, lakini unaweza kwa mfano Tanzania huruhusiwi kufika.
Mhm.
Kwa maana hiyo unaweza ukaenda Kenya, lakini Tanzania hutoruhusiwa kufika.
Mm. Mm. Sasa wewe unafanyaje kuona familia yako, kukutana na ndugu zako unapokuwa au ama huwakumbuki, mnaishia tu kuwasiliana kwa simu?
Mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa siwezi kabisa kutoka. Kwa miaka 3 nimekaa, yani siwezi kabisa, sitoki kabisa yani nje ya Ujerumani.
Mm. Mm.
Labda ni hizi ni nchi labda hizi za hapa hapa ambazo zipo boda ya hapa ambazo yani hata treni zipo, treni za Ujerumani mpaka kwenye hizo nchi.
Mm. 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 Okay.
Kwa maana hiyo hizo sehemu sawa, unaweza ukawa unaenda, lakini kusema kwamba mpaka uende mpaka nyumbani labda ukasalimia wazazi, familia na nini, hapo lazima ukae mpaka ule muda ambao sheria zao zinataka.
Mm. Mhm. Mm. Kwa hiyo ukitimiza
Kwa maana hiyo kama sasa hivi inakuwa ni rahisi kwa sababu na sheria zenyewe zinazidi kuwa chini, kutofauti na mwanzo, kila kitu lazima ukae hapa miaka 6 ndo labda utake kuomba uraia, yaani utake kuwa raia moja kwa moja, yaani uwe ukimbizi uombe kuwa uraia moja kwa moja.
Mm. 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 Kwa hiyo
Lakini sasa hivi kuelekea kwa nilivyosikia, inategemea ni miaka 3.
Mm.
Ukikaa miaka 3 ukiwa na kila kitu ambacho wao wanahitaji uwe nacho, ufanye kazi, utimize taksi ambazo kodi ya taksi ambazo wanazozitaka kiwango chao, uwe una level fulani ya elimu ya lugha na vitu kadhaa kadhaa, ukiweza kuvifikisha hivyo ndani ya miaka 3 unaweza ukaenda ukaomba uraia.
Mm.
Kwa hiyo tofauti na mwanzo, kutoka miaka 6 mpaka sasa hivi ishakuwa tena miaka 3.
Mm. Mm.
Urahisi upo.
Mm. Lakini hivi karibuni bunge la Ujerumani lilisema liko kwenye mchakato wa kuhakikisha linapunguza baadhi ya raia na kuwarejesha makwao. Sasa hiyo haiwezi kuwa threat kwa watu ambao tayari taarifa zenu zinajulikana mlikotokea na yamkini tayari mmeingia kwenye mifumo ya ajira na mambo mengine.
Kwa nilivyoelewa mimi, wao wanaototaka si kwamba hawa waliokuwepo, ina maana ni hawa hawa ambao wapo, ina maana watakaoongezeka hao ndo hawatodili nao,
Mm. Okay.
lakini si kwamba hawa waliokuwepo tayari washawachukua na washawaweka kwenye process na nini, na wengine tayari washavua yani ukimbizi tayari ni raia, hao watabaki kuwa kama vile walivyokuwa, lakini endapo atakuja mtu mwingine mpya, sasa hapo ndo sijui itakuwaje mbeleni.
Mm. Mm. Bado sijapata vizuri, nataka kuelewa experience ya wewe ambaye ni Mtanzania, uliingia rasmi mwanzo kwa muda mfupi kama ulivyosema miezi 6, alafu baadaye ukaswitch na kusema mkimbizi. Haikukupa shida labda kwamba wewe nchi yako haina changamoto yoyote ama ukimbizi wako ulitokana na nini?
Changamoto ipo kwa sababu ilibidi kwanza, maana kama vile story yenyewe kama vile picha, kama movie, una kujilipua kama Mtanzania kidogo ni kimbembe mziki, kwa sababu moja, swali utakaloulizwa, una shida gani kwenu?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hilo ni swali ambalo kila mtu anakosaga jibu la kusema uwape, yani ile reason hasa ya kusema wakukubalie.
Mm.
Shaona. Kwa hiyo hiyo nikajaribu ikashindikanika.
Mhm.
Kwa hiyo iliposhindikanika ikabidi tena nitoke nikaenda nikafanya kwa taifa lingine,
Kwa hiyo ukajitambulisha kama raia wa taifa jingine.
taifa lingine ya. Badala ya kwenda kwenye hilo taifa lingine na kuwapa reason zao na matatizo na nini.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza kuingia katika system ya ukimbizi. Lakini mwanzo nilivyoenda kama Mtanzania unaulizwa na ubaya sasa, ilikuwa ndo kile kipindi cha Magufuli kwamba anasifiwa ndo rais yani.
Mm.
Kwa maana hiyo ukisema mimi Mtanzania, wewe unatoka kwa Magufuli, nyie hamna shida nyie, tueleze nini kimekuleta, hamna njaa, mna madini ya kutosha, mmezuia sijui madini, nyie matajiri, shaona, hamna vita, hamna sijui majanga sijui nini, hakuna chochote, atuambie wewe nini kilichokuleta.
Mm. Mhm. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo mtu ukisema kwamba umetoka Tanzania kwa vielelezo ambavyo wao wanataka kukupa ukimbizi, kidogo inakuwa ngumu mziki,
Mm. Kwa hiyo inabidi
kwa sababu cha kwanza hamna shida.
Mm. Lakini pia kwenye system ya Ujerumani tunajua inafanya kazi. Tayari taarifa zako kama zilishaingizwa mwanzo, wakachukua labda alama za vidole na mambo mengine, how inawezekana vipi Kuja kubadilisha labda utaifa wakati tayari system inasoma taarifa zako?
Kwenye maisha usiogope kujaribu. Sana sana unapofika sehemu ambayo unajua yani hapa ndo napotakiwa nihangaikie maisha yangu, nipiganie maisha yangu, sina tena sehemu ya kurudi nyuma.
Mm.
Usiogope kujaribu. Yaani wapo watu ambao walikuwa na mimi wananiambia kama hivyo, tayari wewe ushafanya hivi, na maana hata ukienda tena watakuona wewe mjinga na nini na nini. Lakini ukikaa ukisikiliza stori za mtu mwingine, kuna mtu anajiwasha hapa, kajiwasha, kujiwasha maana yake ndio hiyo kujiweka kikimbizi. Kwa hiyo kama kajiwasha Kijerumani, anaenda anajiwasha Uholanzi, kaenda tena kote anakataliwa, sio kwamba anakubaliwa,
Mm. Mm.
na mwisho wa siku atarudi tena hapa hapa Ujerumani na bado tena anakubaliwa.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa nini na mimi nisijaribu. Kwa hiyo nikaona na nilipojaribu kweli nimefanikiwa. Hakukuwa sijui na sijui nini nini nini. Na kingine ndo kama hivyo, kila mtu ana bahati. Wapo walioenda kama mimi na tumekuja wote sawa, wamekataliwa.
Mhm.
Yupo mtu mwingine ambaye namjua kabisa, yeye ndo alinielekeza mimi kila kitu.
Mm.
Yaani mimi nimeenda kama vile yeye, lakini yeye kakataliwa, mimi nimekubaliwa.
Mhm.
Kwa hiyo kingine ni bahati.
Mm. Okay. Haya, kila mtu na njia zake za maisha. Nataka unielezee uzoefu wa maisha
Kikubwa tu kutokukata tamaa na kurudi nyuma. Sorry.
Mhm. Uzoefu wa maisha ukoje ulipoingia na sasa? Kuna changamoto zingine umekutana nazo ukiachana na hizo za harakati zako za kuwa mkimbizi na kuingia kwenye mfumo?
Changamoto kusema kweli zipo. Kwa mfano culture, hali ya hewa, vyakula,
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
muda wa kazi. Kuna vitu vingine ambavyo katika kama kwetu sisi kama kwenye taifa letu unaweza ukasema si muhimu, lakini hapa ni muhimu kuliko ile si muhimu unayofikiria wewe. Kwa hiyo kila kitu hapa kina umuhimu.
Mhm.
Kila sekunde moja si ya kupoteza,
Mm.
tofauti na kule ambapo nimetokea, yani hata dakika unaweza ukaipoteza, lakini hapa si sekunde moja si ya kupoteza.
Mm. Na maana kama ulikuwa una
Kila kitu lazima uwe na reason. On time, on time.
Mhm.
Kwa hiyo utofauti ni mwingi sana na kule kwetu.
Mm. Kuanzia usafiri, yes, ukichelewa treni ama basi imekuacha kama ilisema itapita kamili kamili.
Ya, kamili kamili, sekunde sekunde, dakika dakika.
Mm. Mm.
Sijui umeweka appointment, hata kama ikiwa ni appointment sijui ya nini, huwezi kwenda, si kwamba tu siendi tu, inabidi utoe tena reason huwezi kwenda kwa sababu gani.
Mhm.
Bila hivyo tena ni tatizo.
Mm.
Kwa hiyo ni kila kitu uwe on time, isipokuwa on time tatizo.
Mm. Okay. Na tuzungumzie sasa uzoefu wa tamaduni. Umetaja lugha lakini naamini kuna mambo mengine. Ili kuchukua muda gani kujifunza Kijerumani? Kwa sababu najua Ujerumani lugha yao kuu ni Kijerumani, yamkini wapo wanaozungumza Kiingereza. Ili uweze kurahisisha mawasiliano ni vizuri kufahamu lugha hiyo. Kwa upande wako ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani?
Kwa mimi uzuri nimeielewa haraka na kuijua haraka kwa sababu niliingia moja kwa moja shuleni.
Mhm.
Yaani kila mtu si unajua anakushauri, unajua ukijulia mtaani ndo utajua vizuri, lakini utaanza wanasema ukianza kuiongelea mtaani unaikopi haraka kuliko kwenda shule.
Mm.
Lakini kwa mimi ushauri wangu no, hapana, nenda shule.
Darasani.
Kila mtu ambaye anataka kujua Kijerumani ni direct to shule.
Mm.
Kwa hiyo ule muda ambao shule watakupa ni muda wa miaka 2.
Mhm.
Kwa hiyo ndani ya miaka 2 nimesoma Kijerumani mpaka kukijua mpaka kumaliza.
Okay. Sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi nafanya Ausbildung. Ausbildung ni kama training.
Mhm.
Kwa hiyo niko na wiki za kwenda kufanya kazi ambapo hapo ndo hao wameniajiri na ndo hao wananilipia kila kitu, na nakuwa na wiki moja ya kazi ya kwenda shule, na inakuwa inabadilika hivyo hivyo, wiki mbili kazi, wiki moja shule, ama inakuwa wiki 2 kazi, wiki moja shule ya mashine na vitu vingine na hivyo.
Ambe- Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inachukua kwa kawaida, kwa sheria za Kijerumani inachukua miaka 3 au miaka 3.5, Na sasa hivi ndo nipo katika mwaka wa tatu.
Mm.
Mungu akijalia, mwakani mwezi wa tano ndo nafanya mtihani wangu wa mwisho.
Mm. Okay. Na ni kazi ambayo umechagua mwenyewe ama system ya nchi inakuchagulia ufanye kutokana na umetokea kundi la wakimbizi?
Hapa uzuri wa Ujerumani, kila kitu uhuru. Hakuna kitu ambacho utachaguliwa, hakuna kitu ambacho utalazimishwa, hakuna kitu ambacho utaambiwa ufanye, ni wewe mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na kingine wana opportunity nyingi, wanakupa chansi za we mwenyewe kujitafuta. Kama unaweza ukawaambia tu bana, kwa muda huu sielewi nini cha kufanya, sijui, sina dira yangu ya maisha, lakini wao wenyewe wanakupa opportunity. Okay, au fanya practice, unaenda kwenye viwanda au sehemu za kazi au sehemu za kujifunza chochote, unakuwa una spend masaa 3 4 kwa siku, masaa 3 4 kwa siku, unakuwa unaangalia nini ambacho wewe mwenyewe kwenye mwelekeo gani ambao unautaka.
Mm. Mm. Nataka tuzungumzie Mm.
Kwa hiyo kama kule kwetu mimi nilisoma IT.
Mhm.
Nilivyokuja hapa kidogo mambo ya vyeti vyetu vya kule na huku vinasumbua. Kwa hiyo nikawa naangalia kitu gani kingine ambacho naweza nikafanya kikawa kinaendana na kile kile nilichosoma kule, lakini niki-upgrade kidogo.
Mm.
Shaona? Kwa hiyo ndo nikapata kozi moja ya ufundi ni interior designing, kudesign mambo ya ndani, nyumba tu ikiwa imeisha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo watu wanaenda una design kila kitu, makabati, sijui nini nini nini. Kwa hiyo mwisho wa siku nyie mnaenda mnajenga kila kitu hivyo kwenye kiwanda chenu, badala hapo mnarudi tena kwenye hiyo nyumba mna fix kila kitu, mmemaliza.
Mhm.
Kwa hiyo
Nataka
na pia ufanyaji wa kazi mwingi ni hivyo hivyo.
Mhm.
Mashine nyingi na matumizi ni ya kompyuta na mashine nyingi ni hizi za kisasa.
Mm.
Kwa hiyo si mbali sana na kule nilipotoka, ni sawa sawa na kile kile nilichosomea, lakini kama kidogo nimekiongeza kitu.
Mm. Mm. Okay. Na sasa hivi kuna ile Lindi wanasema vijana wa baadhi ya vijana wa mataifa ya Ulaya hawapendi kufanya kazi kama hizo za ufundi, wanaona ni kama kazi fulani ambazo sio hadhi yao. Sio wote, wapo wanaofanya, lakini wapo ambao wanaonekana wako tu mtaani kwa sababu wanapata sapoti ya serikali, na wanalalamikia baadhi kuwa nyinyi vijana mnaotoka mataifa mengine mnakuja kuchukua fursa zao na kufanya kazi zao, na wao wanabaki mtaani. Hii ikoje? Ina ukweli kiasi gani? Wewe kama kijana ambaye unafanya kazi hizo.
Ukweli ni uko hivi. Ukisomea malipo yake yanakuwa yamezidi kidogo
Mhm.
kuliko na ukiwa tu umekuja ghafla alafu ukaingia tu direct ukaajiriwa. Kwa hiyo yule ambaye amekuja tu ameajiriwa na yule ambaye amesomea, malipo yanakuwa tofauti kidogo.
Mhm.
Sasa hapo inapokuja ndo tofauti. Wakimbizi wengi hawatakagi tu ile kwenda tu direct, alafu kwa sababu pia kuna kuaga kuna tatizo. Ina maana kama kitu haujasomea ikitokea majanga yote, kwa mfano kama vile corona, ina maana wakipunguzwa watu nusu ya kazi, ina maana watakaopunguzwa wale nusu ya kazi ni wale ambao tu wameajiriwa bila kwa working experience, bila makaratasi yoyote.
Mm. Mm.
Ushaona? Lakini wale ambao wana makaratasi wana nafasi kubwa ya kubaki kwenye ikitokea kitu kama hicho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hicho ndo kinachowakosti wengi. Wakimbizi wengi hawatakagi ile direct twende unaanza kuajiriwa na nini.
Mhm.
Kwa hiyo zile opportunities zikitokea, bwana somea tu kidogo hiki, hawaachi. Sasa mwisho wa siku inapokuja kwenye malipo, mnafanya wote kazi sehemu moja, lakini wewe utakaye
Mhm. Naona simu yako inaenda chini, pandisha simu sijui kidogo ili niweze watu waweze kuona vizuri. Yako sawa?
sorry.
Ehe.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo kinachokuja kutokea, anapoona mkimbizi anachukua hela nyingi kuliko yeye, hapo pia tatizo.
Mhm.
Kingine kinachokuja, mi nimetoka kwetu, kwa hiyo hapa mtu akiniambia kuna overtime sijui masaa 4 5, siiachi hiyo. Ushaona?
Mhm.
Lakini mzungu yeye masaa 8 afanye tena kazi, anataka kwenda kulala. Yaani masaa 8 alobaki kwake yeye ni masaa muhimu kwa kupumzisha mwili wake kuliko kufanya kingine chochote.
Mm.
Lakini kwa sisi wengi ni hard worker.
Mm.
Mtu unatoka asubuhi unafanya masaa 8 unamaliza masaa 8, kama hapo pia kuna overtime unapiga. Ushaona?
Ukimaliza hapo tena unaweza ukaenda sehemu nyingine masaa 2 unakijazia jazia cha kujazia friji. Kwa hiyo vitu kama hivyo wao hawawezi, sio kwamba hawawezi, hawataki, na ndio maana mwisho wa siku wanaishia kuwa wabaguzi tu.
Ushakutana na kitendo cha ubaguzi? Speaking of ubaguzi, wewe ushakutana na vitendo vya ubaguzi toka umeingia Ulaya?
Nakutana navyo sana, lakini uzuri wa ubaguzi au ubaya wa ubaguzi ni wewe mwenyewe ukubaliane nayo au uichukue uiweke kwenye kichwa chako, au kila inachokuja we fanya hivi tu, potezea.
Kitendo kipi hasa ulikutana nacho ukasema hiki?
Kwa hiyo kukutana navyo, nishakutana navyo na nazidi kukutana navyo, lakini si mtu wa kusema navichukuliaga sana serious au vinaniumiza au vinaniaffect, hapana.
Kitendo kipi hasa umewahi kukutana nacho?
Basi tu mfano kazini, unaenda kazini unafanya kazi.
Umepotea kidogo, unanisikia hapo? Labda jaribu, naona network sijui. Jaribu kutoka alafu urudi tena kwenye hiyo link. Jaribu kukata alafu utarudi tena, utagusa tena ile link urudia. Poleni jamani, naona mgeni wangu kidogo amepata changamoto, lakini tutaendelea. Tuko live na kijana ambaye kwa sasa anaishi Ujerumani, anatupa uzoefu wa safari ya maisha yake kutoka Afrika mpaka kuja hapa Ujerumani, lakini kubwa ameeleza njia alizotumia, aliingia kama mkimbizi. Kwa hiyo naona amerudi tena, hebu tuungane naye alafu tuendelee kusikia, tutajifunza mengi, lakini na pia kama una swali tafadhali tuandikie hapo. Umerejea?
Ya, nimerejea, samahani.
Pole, nadhani mtandao kidogo. Ehe.
Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza ukaenda kazini unakosa kazi tu kwa sababu labda wewe mtu una rangi nyeusi au wengine wakataa tu kufanya kazi na wewe kwa sababu ya rangi nyeusi. Wanawake wengine hawataki kabisa watu weusi.
Lakini hiyo si choice ya mtu, haimaanishi anakubagua, lakini sio kitu anachokipenda. Yeah?
Kwa wengine ndo kama navyokwambia, muda mwingine usivichukulie sana serious wala usinini, haviwezi kukuaffect kwa sababu muda mwingine unaelewa watu wengine wameshafanya vitu ambavyo mtu mwingine akivisikia, akiona mwenzake kashafanyiwa, alafu na mtu mweusi, kwa hiyo hataki kabisa hivyo vitu. Kwa hiyo muda mwingine mnakaa mtu unaelewa, unaona ya najua kwa sababu gani iko hivi,
Okay.
lakini kwa ubaguzi upo tena sana.
Tuzungumze na vijana. Kwa maisha ambayo umeishi hapa, yamkini kuna changamoto nyingi umekutana nazo. Nataka uongee na kijana ambaye anatamani kuja kuishi Ulaya ama nchi za Ulaya, kabla hajatoka ama hajafikiria kile anachokifikiria na kusema mi nataka tu kwenda bila kujua anaenda kukutana na nini. Kitu gani unamwambia anafaa kuzingatia kabla ya kujipanga kwenda nchi za Ulaya ama kutamani kwenda kuanzisha maisha yake ughaibuni?
Cha kwanza kukabiliana na hali ya upweke. Hiyo ni ndo kitu kigumu sana kuishi mbali, yani kukaa mwenyewe, kuishi mwenyewe, yani ile upweke. Alafu kingine kuto kukata tamaa tu, kama una chochote una goals zako zozote, yani usikate tamaa. Kwa hiyo huku urahisi wa maisha upo, lakini si kwamba kuna maisha mazuri. Maisha mazuri kwa mimi, kwa muonekano wangu yako tu Afrika, lakini huku kuna urahisi wa
Rudia, ulikatika kidogo, unasema maisha mazuri. Hello?
Halo,
Yeah, naona ni sikuoni lakini nakusikia sauti. Ume mute sijui video nadhani.
lakini hapa tu kuna urahisi wa maisha.
Sikuoni, kama wewe unaniona mimi sikuoni.
Pole na jamani, wapenzi wangu, poleni kidogo, kuna changamoto ya mtandao nadhani kwa upande wa mgeni wangu, lakini tuko vizuri, anaelezea na naamini kabisa kuna kitu unakipata kutoka kwake. Ametoka kidogo, nimeomba toke ili akirudi tujaribu kuendelea tena na live hii. Yeah, amesharudi, ngoja tuungane hapo. Nimekupata. Ehe, ulikuwa unaelezea maisha kwa upande wa Afrika.
Yeah. Yeah, kwa experience yangu mimi maisha mazuri yako Afrika. Afrika naona ndo kuna maisha mazuri na kila kitu, lakini hapa Ulaya kuna urahisi wa maisha. Yaani maisha mazuri yako Afrika, lakini hali ya kuishi kule ndo haieleweki eleweki. Hamna chochote ambacho kipo katika msimamo, yani mwelekeo mzuri au hakuna kitu ambacho kiko katika njia ambayo imenyooka. Lakini huku kila kitu kiko katika system, kila kitu kiko hivi, yani kwa maana hiyo, yani ule urahisi wa maisha unauona wazi wazi. Opportunity zipo nyingi, kuna njia zipo kibao, utafanya kazi, utasoma, utafanya nini, kila kitu ni free, ni wewe mwenyewe tu kuamka asubuhi kwenda tu unapotoka unarudi na kitu, lakini tofauti na kule unatoka hujui nini ambacho utarudi nacho nyumbani. Lakini hapa uko uhakika, natoka nitarudi na kitu, unao uhakika huo tu ndo urahisi wa Ulaya, lakini vinginevyo
Watu wabaki majumbani, wabaki nyumbani.
pagumu, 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 sababu huwezi amini, kama mfano kama mimi nafanya kazi nje kila siku, kazi nje kila siku na hamna weza, sijui summer, sijui winter, sijui nini, sijui snow.
Okay.
Ina maana daily lazima wewe uchangalike nayo. Kwa hiyo ukikutana na mabadiliko ya hali ya hewa na nini, tafrani.
Ehe. Yeah, kwa kama mtu mwingine baridi kwake sio kitu, inakuwa inamtesa.
Ya, lakini sasa ndo inakuja tena kwenye ile ile point. Mwisho wa siku chochote kitu nakiona, sio kwamba unaamka asubuhi unaenda unataabika kama hivyo, lakini huoni chochote. Hapana, unaona chochote na mafanikio pia unayaona.
Oh, umepotea. Nadhani sijui kuna mtu anakupigia simu ama ni video kidogo ina shida.
Nadhani kuna mtu alikuwa ananipigia simu.
Okay, unaweza kuongea naye alafu ukarejea. Kaambia tuna niko interview nitakupigia. Yes, jamani, mgeni wetu huyo anaishi Ujerumani, alikuwa anatueleza tofauti sasa hivi wa anavyoona, anashauri vijana. Haimaanishi na kukatisha ni kufahamu huko unakotaka kwenda, kitu gani haswa unataka kwenda kukifanya, utakabiliana na changamoto zipi. Usikurupuke, fuata njia halali, kwa sababu umeona uzoefu ambaye ametupa yeye, ambaye aliingia baadaye akajaribu, hana makaratasi hana nini, ilivyompa ugumu kwa mpaka kusema yeye mkimbizi na mambo mengine. Hatuko hapa kusema unatakiwa kuwa mkimbizi ama kufanya njia iligo ili uweze kuhama nchi yako, no, lakini tunajaribu kusema uone ugumu ambao vijana wanapitia wanapojaribu kutotumia njia ambazo ni halali kuingia kwenye mataifa mengine. Tunaendelea na mgeni wetu ambaye anatupa uzoefu wake.
Ya, kwa hiyo nimerejea. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana wenzangu, kwa mtu ambaye anataka kuja Ulaya aje, lakini ile kutegemea kwamba Ulaya maisha mazuri, sijui Ulaya kila kitu hivi, Ulaya sijui hata kama ukifanya kazi za ndani, asije na ndoto hiyo, kwa sababu atachokutana nacho kitamsurprise kuliko. Kwa hiyo yale matumaini au kila mtu ambaye alikuwa anakisikia tofauti na utachokikuta huku.
Kipi ambacho nataka uniambie wewe kama moja ya muhanga ambaye au uliyepitia kwenye hiyo njia, wakati uko Afrika, kipi ulikuwa unacho kichwani kwa sababu mimi nikifika Ulaya afu umekikuta tofauti na ndoto zako ama matarajio yako ya awali?
Kwa hiyo Unajua Afrika tulikuwa tuna msemo mmoja, nitaenda tu hata Ulaya nitabeba maboksi. Sasa nilipokuja huku hizo kazi zenyewe za kubeba maboksi ziko wapi? Uzioni.
Hakuna mtu anayebeba maboksi, hakuna kazi za maboksi, hakuna.
Hamzioni? Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndo ndoto ya so ndoto, yani msemo ambao tulikuwa tunaishi, taenda hata Ulaya mimi nitabeba maboksi tu kuliko nitaabike tu hapa Bongo.
Au nikawe si mbwa.
Yeah.
Kuna watu baadhi yani mpaka wanajidharau, wanasema bora nikawe mbwa Ulaya kuliko binadamu Afrika.
Hapana, hapana, hivyo tulikuwa tunakufuru, lakini mtu ukija ukishaona mwenyewe unasema kujidanganya na kukiona na kuexperience kitu vitu viwili tofauti, kukisikia na kukiona vitu viwili tofauti.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Na kingine ile hali ya vijana wenzako kukwambia nivute bwana, nifanyie mchongo. Hebu waambie ugumu wa mchongo ama kumleta mtu mataifa ya huku hasa Ulaya uko kwenye nini na nini.
Ubaya kama hivyo, unatokaje pale? Unapataje visa? Hiyo ndo njia ngumu tu, ugumu wengine hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Ukishatoka umetoka, yaani ukishatoka umetoka. Hiyo ndo mi nachokiona, afu ndo kwa wengi niliowashauri mimi, ukishatoka tu, ukishakamata tu ile visa yako, bye bye Bongo. Hiyo maana yake bye bye Bongo, kurudi utake wewe, lakini unaipataje hiyo visa?
Mm. Mm. Mhm. Na ukifika huku kama unaweza ukawa na visa lakini unapoingia Ulaya ama Amerika alafu huna kazi, huna mtu unayemjua, utalala wapi?
Hapo ndo tatizo.
Utaishi wapi? Kwa sababu huku watu, mtu familia ni familia yake, tofauti na mataifa yetu ya Afrika, mnaweza mkaishi wajomba, shangazi na hakuna shida.
Yeah, yeah. Kweli kabisa, sababu huku hata ile kusema sijui hata house girl, hakuna house girl, hamna mtu anaishi yote na house girl.
Mhm.
Wakati hata huko pia kingine ambacho tulikuwa tunadanganyana ndo hicho, nitaenda kufanya kazi hata mimi mfanya kazi wa ndani.
Mhm.
Hakuna mtu anayefanya kazi ya ndani Ulaya,
Watu wanajipanga wenyewe.
hakuna. Kila mtu nani anayetaka kumlipa mtu mwingine?
Ehe.
Kwa hiyo ndo hivyo,
Okay. Tuzungumzie kodi.
muhimu tu ugumu tu wa kupata visa ndo huo tu, lakini unapofika hapa
Mhm. Na mhm.
inategemea pia. Kuna watu wengine wanakuja ndo kama hivyo, mtu analala nje mwezi, na hapo omba Mungu uje sama, kija winter Ujerumani utakoma.
Ehe. Mm. Yeah. Lakini je, unaizungumziaje kodi? Kwa sababu kuna ile mtu anakupigia mahesabu kibongobongo ama Kiafrika Mashariki, yaani ukimwambia labda mi nalipa euro 2,000 au euro 5,000 anaona wewe bonge moja tajiri, kwa sababu anaiconvert ile pesa yako ya huku unaipata, anaileta kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, anaona ah, mbona huyu mwamba tajiri, nikimwomba 200,000 au 100,000 ananinyimaje? Hebu zungumzia suala la kipato, matumizi ya huku, gharama za maisha na kodi zilizopo.
Ngoja ngoja, maana nilikuwa na karatasi yangu ya mshahara, labda niifungue alafu nianze kusomea makato.
Okay. Mhm. Okay. Jamani, tunazungumzia masuala ya pesa eh? Tunajua tunapigiana sana hesabu kwa watu wanaoishi Ulaya wanaelewa hii kitu. Yaani ukimwambia mtu unapata kiasi fulani, anaona wewe anaipiga kwa mahesabu ya nchi zetu za Afrika na anaona inakuwaje. Ehe, hebu isogeze karibu zaidi waweze kuiona. Mm.
Ngoja, kuna vitu ni hide.
Tufafanue, hata usihide, wewe soma mwenyewe kile ambacho unataka tujue, alafu tufafanulie.
Kuna kitu kinaitwa bruto na kuna kitu kinaitwa neto.
Mhm.
Bruto ya ndo huo mshahara ambao unaopata na neto ni yale marupurupu yanayoingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo kama mtu akikwambia anachukua mshahara euro 3,000, maana yake si 3,000 yote inaenda kwake.
Mhm.
Hapo kuna makato, na hayo makato hayajali nini wala nini wala nini.
Mhm.
Mfano hapa kuna Gesamtbrutto, Steuerbrutto, Lohnsteuer brutto, Kirchensteuer, Soldatenschläger, Steuerfreibezug.
Mhm.
Unalipa katika hayo makato unakatwa hela ya mitaa ya kutengeneza mitaa, barabara, sijui na nini.
Mm. Mhm.
Unakatwa hela ya kanisa, Unakatwa hela ya wanajeshi, unakatwa hela ya kustaafu, unakatwa hela
Ya usafi takataka.
Kwa hiyo ni makorokoro kibao. Kama mfano mimi Muislamu naishi hapa miaka yote, nalipa kodi ya kanisa na nini na nini na nini, lakini sijawahi kuona hata siku moja kodi ya msikiti wala nini, na unatakiwa ni lazima uilipe.
Mm. Lakini hiyo hiyo ya kodi ya kanisa nadhani wanasema ukienda kujisajili kule Stadthaus unatakiwa uandike kama wewe ni dini gani, aidha kama ni Mkristo ama ni Muislamu, au kama huna dini ukiweka sina ndio unakuwa hauchajiwi. Ama hiyo imebadilika
Amna kwenye taksi yao hawajali chochote, uwe Muislamu uwe mpagani uwe nini, kila kilichoandikwa kwenye sheria ina maana ni lazima ufanye nini, kilipiwe.
kifatwe. Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Na kingine zungumzia swala.
Kwa hiyo katika mtu anakwambia anachukua euro 3,000, euro 3,000 ile toa makato yote sijui nini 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 yote, ina maana ni nusu yake.
Mm. Kwa hiyo unaweza ukapata take home kiasi gani kwa mtu anayepata euro 3,000?
Inategemea na kwa sababu kila taxi na level.
Mhm.
Ukiwa single una level yako, ukiwa na familia umeoa una level yako, ukiwa na mtoto mmoja una level yako, mtoto wawili una level yako. Ukiwa labda una ulemavu wa kitu hata kidogo pia una level yako. Kwa hiyo kila kitu hapa ni tax, kila kitu ni tax, kila kitu ni tax, kila unachokifanya ni tax.
Mm. Mhm.
Kingine kinachokera ni tax na fine,
Mhm. Na kwenye hiyo tax
yaani tax fine, tax fine.
kabla haujaenda kwenye fine, nataka uzungumzie hiyo tax ni kwamba waelewesha, je, unailipa kwenye kazi ya aina moja au hata kama unafanya kazi zaidi ya moja unalipa tax?
Hata kama unafanya kazi zaidi ya moja unalipa tax.
Mhm. Kwa watu waelewe, labda mwingine anaweza akasema si unaweza ukafanya kazi usiku, kazi nyingine mchana nyingine, labda kodi yako inakatwa tu huku huku ukati.
Hapana, kote wanachukua tax,
Mm. Yeah. Kwa watu waache ku
lakini inakuwa ina level yake.
mm. Kwa watu waache kuwapigia watu hesabu na kuwaomba pesa ambazo wanahisi ziko kwenye mifuko yao.
Kiukweli akija, ndo maana nasema mtu akija akionana na hiyo hali halisi yenyewe, mimi mwenyewe nilikuwa nadhani hivyo hivyo. Mtu akikwambia anachukua euro 3,000 unategemea euro 3,000 hiyo hela nyingi mbona? Kumbe hiyo 3,000 ikija mpaka ije kwenye akaunti yake, kinachoingia utamsikitikia tu, utamwonea huruma, unamwambia da, ningekuwa najua siku nyingi kama ni hali yenyewe ni hivi, nisingekuwa hata nakusumbua.
Mm. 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 Kweli kabisa. Lakini kingine mm.
Hapo bado unatoka kwenye hayo mataksi, unarudi tena unakutana na kodi ya nyumba.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo stress nyingine.
Maana mtu ukimwambia unaishi sehemu hii unalipa kodi hii, anaona inawezekana vipi? Hebu waambie changamoto nyumba za
Na ubaya na uzuri wa Ulaya ni wewe mwenyewe. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ujue utegemee utalipa vizuri. Ukitaka kuishi maisha yale kawaida, utalipa kawaida. Ukitaka uishi potelea pote, ni mradi tu maisha yangu yaende, pia itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea.
mm. Okay.
Na pia kingine kikubwa inategemea na miji. Miji mingi ambayo ina vyuo, sehemu nyingi za kazi, sana sana vyuo lazima unakuwa expensive.
Mm. Miji kama ipi kwa Ujerumani ni gharama sana mtu kuishi?
Poa, kama huku napokaa mimi kuna sehemu kunaitwa Münster. Kwa sababu ya hapo vyuo vingi, kama ushawahi kusikia, ndo mji ambao Ujerumani una baskeli nyingi kuliko hata magari.
Mhm. Aha.
Ndo huku napokaa mimi. Kwa hiyo hapo yani kama nyumba tu, nyumba ya chumba kimoja na sebule na jiko 1,000, 1,200.
Mm.
Kwa hiyo pasua kichwa.
Mm.
Kutoka sasa ndo inabidi mtu sawa, kwa sababu hapo ndo kila kitu inabidi tena utoke tena uje nje ya mji kidogo, vijijini huku na nini. Kwa hiyo kama sehemu kama hizi unaweza ukapata tu nyumba tu nzuri na nini kwa bei che,
Mm. Mm. Okay. Haya, ulizungumzia masuala ya fine.
lakini hiyo bei che yenyewe hamna chini ya 500.
Mm, kabisa. Yaani hiyo kwa Tanzania ni kama milioni moja na kitu, nategemea na exchange rate.
Ya, yani hiyo ndio bei che, yani ile potelea pote ujue ile 500.
Mm.
Ulizungumzia swala la fine. Fine haswa ziko kwenye nini?
Faini kwa hapa kila kitu kina sheria. Kwa hiyo hiyo sheria ukiivunja tu, hata kama yani ni ndogo, yani ukiivunja tu hata kidogo, ujue ni fine.
Mhm.
Kwa hiyo sijui kuvuka barabara, sijui kutokudharau taa kwenye matreni, sijui nimesahau ticket, sijui nini, bora ununue ticket nyingine kuliko ukamwambia controller nimesahau tiketi yangu nyumbani. Hiyo umeingia cha kike. Kwa hiyo ni heri pale unapokuwa tayari, sijui nimesahau tiketi, nunua tu tiketi nyingine, naendelea na safari.
Mm.
Lakini ukikutana na mambo kama hayo, ni moja kwa moja ni fine, hawarudi nyuma.
Mm. Na makosa wanasema yanaingizwa kwenye system. Kwa hiyo ukienda
Rekodi yako ya, kosa lolote linaingia kwenye rekodi.
Kwa hata unapoenda labda kuomba visa, wakati mwingine unaweza ukawa kosa uliofanya huku ukahisi sio kosa likakukamatisha.
Yaani unaweza ukasema ukadharau ukasema nimefanya kitu lakini potelea pote. Baada ya miaka 4 5, kuna kitu nataka kwenda kuomba serikalini, kile kile kikosa kidogo kinakufelisha.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu ni sheria, kila kitu kiko kwenye rekodi, kila kitu.
Mm. Mm. Haya.
Na inapovunjwa hawana discussion, wao ni fine fine fine. Lakini na ndo imekuwa ndo njia nzuri ya kupunguza hayo makosa. Bila faini kila mtu angekuwa makosa anaendelea.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kila mtu anaiwaza, yani nitoke hapa nikalipe euro 35 kwa kosa tu la kuvuka barabara, kisa basi lile ninaliona linachelewa niliwahi.
Mm.
Kwa mtu anasubiria, kwa nini nikalipe euro 35? Bwana nisubirie.
Mm. Yeah. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana kutoka nchi za Afrika Magharibi na kwingineko duniani wanajaribu kuvuka bahari ya Mediterranean katika kuingia nchi za Ulaya. Wengine wanakumbana na majanga, vifo, mateso, unajua wanasafiri wengine na watoto. Kumekuwa na kadhia kubwa, aidha kwa kukimbia ugumu wa maisha ama wengine tu kwa sababu zao labda za migogoro ya mataifa yao, lakini wengine kutaka kujaribu fursa za maisha ng'ambo. Vijana wengine wa huku kwetu Afrika Mashariki wanaojaribu, wanaofikiria labda kutumia mbinu kama hizo, waambie hatari iliyopo katika kuhatarisha maisha yao kujaribu kutumia mbinu ama njia ambazo sizo halali kuingia mataifa ya watu.
Uhatari ni mkubwa kwa sababu yani kama vile una 5% ya unapokwenda, lakini una 95% ya kupoteza maisha.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni kusema kweli uhatari ni mkubwa.
Mm.
Kwa njia kama hizo, mi simshauri mtu yoyote ajaribu, sababu ndo kama hivyo, yani 5% tu una uhakika kwamba nitafika huko napokwenda, lakini 95% nasema lolote linaweza likatokea.
Mm. Mm. Kwa sababu mm. Mm. Kwa sababu kumekuwa na hiyo, wengi wanajilipua.
Na ubaya sasa, ukiwa unaangalia sasa jinsi njia zenyewe za huo usafirishaji, wanasafiri watu 200 kwenye boti ambao wanatakiwa wasafiri watu 50.
Mm. Mm.
Vifaa vya uokozi ama zile life jacket wanavaa watu 50, kwa hiyo watu 150 hamna uokozi wowote.
Mtakufa. Mm.
Alafu kuna kingine, mnaweza mkafika kule, alafu unafika cha kwanza, badala ya kusema unaanza kusurvive vipi maisha yako, moja kwa moja unawekwa ndani.
Mm.
Kwa hiyo unakutana na mabalaa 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 mpaka ufike mwisho mwenyewe utajuta.
Mm. Kwa una
Kiukweli si njia nzuri, lakini tutafanya.
Mbinu wajaribu njia nyingine. Mimi nadhani vijana wanaofikiria hivyo, na unaweza ukafika hujui unaanzia wapi.
Njia nyingine kwa mimi nachoona, sioni sababu ya mataifa ya Afrika kuto kupewa visa za raia wao kuja Europe. Kwa mimi sioni sababu kuu ya kusema ipo au labda mfano kama ule mfano nilikupa mwanzo, mtu akija aseme tu anataka kuwa hapa mkimbizi, lakini umetokea wapi?
Mhm.
Umetokea Tanzania. Swali la kwanza linalokuja, una shida gani kwenye nchi yenu? Mna paradise Zanzibar, Zanzibar kama paradise, sehemu sijui ya nini, mna mbuga za wanyama, mna madini, mna nini, hamjawahi kupigana vita, hamjawahi yaani hamna chochote, hamna ugaidi, hamna chochote huko ambapo mnasema hata ile umeamka asubuhi labda kuna tetemeko nini, hamna shida yoyote.
Mhm. Yeah, kwa sababu yeah. Mhm.
Haya, tuambie unataka nini hapa?
Mhm.
Kwa hiyo kuna sababu zingine za kusema Watu kuwanyima hivyo visa au kuto kuwapa hizo ukimbizi hapa kwa kutokuwa na reason ambazo yani zile kusema hii sababu kweli kweli hakuna.
Mm. Lakini nadhani pia wanajaribu kupunguza wimbi la watu, kwa sababu watu wanapokuwa wengi kwenye taifa jingine na kuhama mataifa yao, yamkini shughuli kama huduma za kijamii, uchangiaji wa maendeleo ya taifa unaikosti serikali, kwa sababu wanapokuwa wanapanga gharama za maisha, hasa bunge linapokaa na kujadili mustakabali wa maisha kwenye bajeti ya nchi, unajumuisha idadi ya watu wanaoishi ndani ya taifa hilo. Sawa, mfano huduma za kiafya, madawa mangapi yanatakiwa yaingie kwa ajili ya ugonjwa fulani kukava. Sasa kama taifa lina watu mathalan milioni 80 labda, alafu wanajua wanahitaji bajeti ya watu milioni 80, wakipokea watu wengine milioni 10 ama 20 kutoka mataifa mbalimbali, inazidisha kile kiwango cha wao kama taifa kuweza kuaccommodate huduma za kijamii kwa watu wao. Ndio maana nadhani wanakuwa wanazuia. Lengo nadhani sio baya kusema inawanyima, lakini pia kwa inaleta, unaona kama sasa hivi ambavyo Ujerumani nyumba zimekuwa ghali ni kwa sababu ya vita vilivyotokea huko Ukraine. Watu wengi wameingia kama wakimbizi, wamepata makazi. Sasa wale ambao wanaishi hapa, wakati mwingine inakuwa ngumu kwa wao kuaccommodate kupata maeneo ya makazi, kwa sababu tayari kuna watu wengine wa mataifa mengine wameingia. Kwa hiyo kidogo hiyo inaweza ikawa changamoto kwenye kuweza kusaidia wananchi na hali ya kipato cha taifa kwa ujumla.
Kwa mtazamo wangu kama kwa Ujerumani kupanda kwa gharama za matumizi na kila kitu, kodi, vyakula na nini,
Mm, mm, mhm, mm,
wao wenyewe cha kwanza kilichowakosti ni kukosa njia sahihi ya kuzalisha umeme wao na gesi yao.
mhm,
Shaona kila kitu walichokuwa nakitegemea, walichokuwa wanategemea ni kwa Mrusi. Sasa badala ya kutokea vita na hayo matatizo yote, na umekuwa sasa ule upatikanaji wa ile thamani walikuwa wanaipata mwanzo haiji kama vile ilivyokuwa.
mm,
Kwa hiyo uzalishaji mpya na ununuzi mpya ndo umeleta haya matatizo yote.
mhm, mm. Lakini pia hata wingi wa watu, mimi nadhani pia watu kama taifa halina shida, ni kujaribu vijana kuangalia fursa zilizopo kwenye taifa lako. Unaweza ukasafiri kwa ajili ya kwenda kujifunza na kuja kuongeza thamani kwenye taifa lako, lakini ukisema uende ukae moja kwa moja, nani ataliendeleza taifa lako? Na ndio maana sasa hivi unakuta baadhi ya diaspora wanasema wanapata depression kwa sababu anapambana, anaporudi nyumbani akikuta aliyemwacha amemzidi maisha ama ana maendeleo fulani, anaona hii inakuwaje? Mimi nimekaa huku sijaweza kununua gari zuri, sijaweza kujenga, wewe umewezaje? Umeelewa eh? Hiyo kidogo inaleta changamoto. Tuzungumzie depression kwa maisha ya Ulaya, yanachangiwa na nini hasa kwa upande wako, ukiachia upweke? Wengi wanakumbana na vitu gani vinavyowapa msongo wa mawazo na kuona anakata tamaa ya maisha?
Upweke cha kwanza, nitarudia tena, japokuwa umesema niliweke pembeni, lakini kwa sababu ndo tatizo kubwa inabidi tu niseme.
Mm. Mm.
Upweke cha kwanza.
Mhm.
Kingine kinachokuja kusababisha depression ni kuto kukubaliana na ile level ambayo wewe uko nayo.
Mhm.
Shaona kama labda umekuja hapa unaona mwenzako ndo kama hivyo ulivyosema, wewe uko Ulaya, mwenzako yuko kule.
Mhm. Mhm.
Ulivyokuwa kule wewe ulimpita kimaisha, lakini sasa hivi yeye kama vile kakuzidi, imekuwa hivi. Kwa hiyo na hapa kingine depression kinachosababisha ni ile kuanza mpaka process ya ukimbizi mpaka uje upate karatasi zako na rights zako.
Mm. Mm.
Hiyo pia ni chanzo kikubwa cha depression. Wapo watu wana bahati, mambo yanaenda tu vuu, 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 au wamefanikiwa, lakini wapo watu ambao kuanzia yani hiyo process mpaka anapokuja kupata rights zake kashapoteza asilimia 40 ya afya yake bila kujijua.
Mm. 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 Na kingine wanasema diasporas, unapokuwa huku, umoja ule ushirikiano wa kuwa yani ndio kujishikamana hauko kama vile ambavyo labda watu wangefikiria mnatakiwa kuwa. Kwa upande wako unalizungumziaje? Ni kweli diasporas hamna umoja huo sana, yani inapotokea jambo labda kujitokeza, mtakutana kwenye magroup sawa, lakini ule ushirikiano haui mkubwa.
Mi nitajizungumzia mimi kama mimi na mwaka mi nitajizungumzia mimi kama mimi na mwaka wa saba sina rafiki.
Mm. Na mimi nataka uzoefu kutoka kwako.
Ya, na mwaka wa saba sina rafiki wa Kitanzania au yule anayezungumza Kiswahili, lakini nao marafiki wa Kiafrika na wengine wazungu na wengine mataifa mengine, lakini yule anayezungumza Kiswahili au Kiafrika sina. Sababu ziko tatu.
Kwani?
Cha kwanza, wengi ambao nilikuwa nao kama marafiki, nilichokuja kugundua hapendi kumuona mwingine akiwa anafanikiwa. Cha pili, maneno ya chini chini, too much, yani tumezidi. Toa neno hapa, peleka hapa, tumezidi, yani tumezidi. Tofauti na ukiwa na mshikaji Mnigeria huwezi kumkuta na mambo hayo, lakini kwa sisi wa Bongo hiyo tunayo. Shaona. Kingine, kila mtu anataka, kila mtu kaja kutafuta maisha yake. Tunaweza tukawa tumekutana hapa kama washikaji tu au ndugu au vipi. Ina maana kila mtu ajihangaikie mwenyewe. Ina maana sio kwamba wewe ukifeli tena mi nitoe shida zangu mimi au nitoe mafanikio yangu mimi nije nitatue shida zako wewe. Shaona. Kwa hiyo mtu mwingine unakaa naye anajua, "Ah, mi bwana, hata kama nisipofanya kazi mwezi mshikaji wangu atanisevu." Usipomsevu wewe una umoja. Sasa hapo una umoja au hutaki kuingia katika ujinga wake. Kwa hiyo wengi wako hivyo, mtu bwana, utafanya kazi akikuona una kijipesa, bwana nisaidie hiki, nisaidie hiki. Usipomsaidia una umoja. Wakati hiyo hiyo wewe unapoamka, unapoenda na yeye akiamka, akija hapo hapo, naye anapata hicho hicho wewe ulichokipata. Kwa hiyo ndo tatizo inakuja ni hapo tu, umoja, kwamba kila mtu anataka kila mtu amsaidie mwingine, au kwa sababu wewe tu hutaki kufanya kitu, basi upokee msaada kwa mwingine kije kwako. Kisipokuja hatuna umoja.
Maneno. Kwa hiyo wengi kwa sababu ana maneno maneno, majungu majungu, mdomo, ndio maana hamna hiyo ushirikiano hasa.
Too much, too much, too much.
Nataka tuzungumzie masuala ya mahusiano sasa. Wapo wanaosema ukioa nchi za Ulaya kizingua kidogo tu huna chako, yaani mwanamke atakuwa kila kitu, si nini na nini, yaani maneno ni mengi. Ushaikutana hiyo kitu, labda ushaikuwa na mahusiano na mtu wa taifa la huku ukapata changamoto, ama mtu ambaye unamjua amekumbana na hiyo kadhia?
Changamoto sijawahi kupata, lakini nishamuona rafiki yangu akipitia kwenye hiyo tatizo kama hilo. Alikuwa na msichana ambaye ni Mjerumani, akamuoa, wakazaa watoto wawili, lakini baadaye alipokuja kuachana, inabidi yule msichana yeye ndo akamiliki mali zote, yeye hakukuwa na chochote. Lakini baadaye alivyokuja kisheria, sijui ikawaje, lakini baadaye akashindwa kisheria, akaambiwa kwamba sheria ndo inavyosema hivi. Sawa. Ilikuwa ni 50-50 kwamba wagawane mali nusu kwa nusu, lakini sasa mwisho wa siku sijui akakosa nini akalose kwa hapo. Kwa experience ya hiyo ndo niloiona peke yake, vinginevyo sijui. Kwa kingine nachokijua, sio kwamba utapoteza kila kitu unapooa, unapoachana 50-50, na hiyo 50-50 inakuja wapi? Kuanzia pale ndoa ilipoanza, kila mlichochuma kitagawanywa 50-50, lakini sio ulichomkuta nacho au alichonikuta nacho kije kwenye 50-50. Hapana, pale ndoa ilipoanza, kilichopatikana kinaletwa kati 50 kwa 50.
Na kwenye mahusiano je?
Na kingine, Gharama ya kuoa rahisi kuliko gharama ya divorce, ya talaka. Kwa hiyo kuoa bei rahisi, lakini kwenda kutalaka balaa lake sio dogo.
Pia Je, unadhani na hiyo ni sababu ambayo vijana wengi hawaoi, wanaishia tu kuwa na mahusiano alafu kila mtu anaishia kimpango wake?
Ya. Hiyo ni sababu kubwa, na pia na ndo sababu kubwa unaona hata hapa Ujerumani asilimia nyingi unakuta tu mtu ana mtoto, baba walikuwaga boyfriend girlfriend, wakapata mtoto na ndo hivyo, lakini ile watoto wa ndoa wachache. Sababu kubwa wengi wanaogopa ndo hizo. Talaka ina gharama, na ukimaliza gharama ya talaka bado tena unaenda 50-50.
Unaanza kama unaanza na moja.
Yeah, ukitoka hapo unaanza moja, sio kama unaanza na moja. Yaani ukitoka hapo tena unaanza moja.
Mm. Mm. Nataka tuzungumzie mahusiano. Tunaelekea ukingoni kwenye mahusiano pia. Kwa mimi nimetoka Afrika huko mashariki, najua ukitoka date, labda ukiitwa gharama ya chakula, kinywaji, yamkini aliyekuita date kama ni boyfriend atagharamika, na wakati mwingine hata atakupa tip like tumekaa date wote. Huku bwana, mambo ni tofauti. Hii kwa upande wako kama kijana ambaye umetoka huko, unaonaje? Unamuita date dada, kama umenunua chakula basi yeye atalipa vinywaji, kama sijui nini
Kiukweli mi 50-50 sitaki, nizungumze tu na kwamba siitakagi kwa sababu gani?
Ehe.
Sitaki tu 50-50, lakini kwa maisha ya Ujerumani kila kitu ni 50-50, 50 kwa 50, iweje iweje, utalipa nusu, atalipa nusu, atalipa nusu, yaani kila kitu ni 50-50, hakuna sijui mia kwa mia au ujifanye wewe, lakini ndo hivyo huwa inatokea.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mtu mwingine utataka kujifanya wewe gentleman na nini na nini, na kwa ndio maana kama hivyo nilivyokuambia, culture tofauti. Kwetu sisi usiwezi nikamwambia mwanamke naenda naye date alafu yeye alipe hata kimoja, aibu.
Mm.
Kwa hiyo ile aibu bado ninayo, kwa hiyo ndo naishi nayo bado.
Kwa hiyo hata ukimtoa date Mjerumani, ehe.
Kwa hiyo request date yoyote, kwa hiyo hapo nagaramika mwanzo hadi mwisho wa date mpaka ile bye bye bye.
Kwa hiyo hata kama ukimtoa out Mjerumani unajaribu kumbadilishia huo utamaduni au
Ana mtindo mmoja, unamvizia akienda chooni, unamuita waiter niletee bili. Kwa hiyo unalipa kabisa, yeye akishakuja anakuta wewe ushalipa
sasa atashangaa imekuwaje?
bili. Vipi? Unaambia we bili usiwaze, bili ishalipwa. Imelipwaje? Ishalipwa.
Mm. Mhm. So anaona hii kitu ni kigeni.
Kwa hiyo hapo wewe unavizia tu ile muda akikwambia tu ah, ngoja niende chooni, akinyanyuka tu unamuita waiter, niletee bili, hapo hapo una clear.
Ah, nimeipenda hiyo. Unatumia mbinu mbadala, hutaki kubadilisha utamaduni wako.
Yeah, au lazima umwambie mapema, lakini wengine wanakwambia sawa, mwingine unamwambia sawa, tunaenda kwenye date lakini all bills on me, lakini baadaye tena unamwona hataki, na wengi hawataki 50-50, wengi 50-50.
Mm. Mm. Mm.
Utaenda naye kwenye date atakwambia sawa, utalipa, lakini ukifika pale unaona naye kajazia bili.
Analipa. Mm. Wow.
Kwa hiyo kitu mwenyewe sitakagi. Kwa hiyo naonaga bwana nicheze na trick zangu tu, ninazo trick zangu mwenyewe, najua hizo na survive vipi.
Alright. Asante sana Lutfi. Kwa kumalizia tu, zungumza na kijana anayekusikiliza ambaye ana ndoto za kuishi ughaibuni, ambaye anapambana kwa namna moja ama nyingine. Neno moja kwako la kumtia moyo ambalo litamfanya kuelekea hizo ndoto zake, lakini kwa njia halali.
Ulaya hakuna maisha mazuri, ila kuna urahisi wa maisha. Hilo tu.
Jamani,
Ulaya hakuna maisha mazuri, ila kuna urahisi wa maisha.
wa maisha lazima ajue kutofautisha hiyo sentensi.
Ya,
Basi asante sana na
urahisi wa maisha utauona, lakini maisha mazuri hakuna zaidi ya depression.
It's really. Thank you so much. Mimi naamini ambao wamejiunga na live yetu wamekusikia, wamejifunza, wanaotaka, wanaotamani watajua wapi pa kuanzia.
Na
Cha msingi umemaliza vizuri kabisa. Ulaya hakuna maisha mazuri, ila kuna urahisi wa maisha.
hakuna maisha mazuri, kuna urahisi tu wa maisha.
Kwa sababu system huku inafanya kazi, kwa hiyo ni kutumia akili. Na mimi siku zote nasema maisha ni kokote, ukitumia akili, ukitazama vinavyokuzunguka kama fursa, inawezekana kokote pale ulimwenguni, kila sehemu.
Ya kujua tu kuiona fursa na kuitumia, lakini kusema kwamba sijui ndo maisha mazuri hakuna.
Yes.
Kila kitu kitakusurprise utachokuwa umekisikia.
Thank you so much for joining my live at Selie Network.
You are welcome anytime.
Na yes, asante sana kwa kujiunga nasi.
Thank you also for your invitation.
Okay, najua Ulaya sio sehemu ambayo saa jamani, tumetumia kama lisali moja na watu wa huko wanafanya kazi kila dakika kwao ni pesa. Kwa hiyo tumetumia pesa yake vya kutosha kwa kutumia muda wake na kuingia naye live, lakini naamini kabisa ukimsikiliza vizuri kama kijana utajifunza kitu. Hatukuwa hapa kusema watu mtoke nchi mlizopo mkawe wakimbizi, kaneni sura ya wenu, no. Amejaribu kushare uzoefu wa safari ya maisha yake katika kuyatafuta Maisha ughaibuni kama kijana aliyekuwa na ndoto, aliyekuwa anasikia, alikuwa anaona ambavyo tunafikiria kabla hatujaja kwenye nchi za watu, na ameshare uzoefu wake. Kwa hiyo sisi tunasema akili kichwani mwako. Hayuko hapa kusema oya toka nchini kwako nenda kawe mkimbizi. Hapana, msimquote vibaya. Yeye amezungumzia uzoefu, njia alizozitumia, amefika Ulaya, lakini kuna namna mbalimbali. Siku hizi kuna green card kwa wale wanaoenda Marekani, kuna blue card wanaotaka kuja Ujerumani, kuna fursa za kusoma, kuna fursa za exchange, kuna nafasi za ajira ambazo pia huwa zinatoka zinatangazwa kimataifa, unaweza ukaapply kutoka nchini kwako ikakuingiza kwenye nchi hizi kirahisi kabisa. Kuna masomo mbalimbali ambayo unaweza ukajaribu kutoka nchi yakatafuta yakakupa nafasi ya kuja. Yani mbinu za kusafiri na kuingia mataifa mengine kihalali yapo mengi. Yamkini nimekuwa naye kama mgeni kijana, lengo ni kujua upande wa pili wa vijana ambao wanajaribu maisha kwa mbinu tofauti, wanafanyaje, wameanzaje. Tuko hapa kuhamasisha mtu utumie mbinu ambazo sizo, tunasema mbinu halali ziko na unaweza ukafanya maisha yako kokote. Kama unatamani kuishi Ulaya, well and good, fuata njia ambazo unahisi zitakuwa sahihi na utaingia kwenye hayo mataifa, kwa sababu tumezungumza hapa kwa kina kuwa usipofuata njia sahihi unaweza pia na ukafikiria kama ambavyo wengine ambao hawajawahi kusafiri wanafikiria, alafu wakakutana na changamoto ambazo wanasema ningejua, kwa sababu tunakutana nao, unakutana na watu wanalala kwenye vituo vya treni, vituo vya basi, hawana kurudi inakuwa ngumu, au kama hivyo msemo kusema alishajilipua, alishakuja kwa kutofuata njia halali, system imemkataa. Kwa hiyo anaona bora ningebaki, yamkini ningeenda kwa ndugu akanisaidia kuliko niko huku na azidi kuteseka. Ndio maana unakuta wengi wanakuwa walevi, wengi wanatumia madawa ya kulevya kwa sababu hawakutumia, hawakujua waanzie wapi. Kwa hiyo kwa kuwa na watu kama hawa ambao wamepita huko, wanazungumza safari za maisha yao, ukiwasikiliza vizuri inakusaidia hata wewe kujua kabla sijachomoka, kabla sijapata tu nauli na kuondoka, kabla sijapata visa na kujua naenda wapi, vitu gani nifanye ama wapi nianzie. So thank you so much ambaye umeungana nasi na kutusikiliza. Wakati mwingine nitakuwa na mgeni mwingine. Kwa heri. Thank you, Lutfi.
Bye.
Okay.